Tumepata wasaa mwingine tena wa kukutana na vijana ambao wanafanya vizuri sana katika sekta ya uchambuzi. Hapa ninaye Farhan Kiam JR, hapa ninaye Kenny mchambuzi, vijana wangu ambao nataka wachambue mchezo wa jana wa Jwaneng dhidi ya Simba Sports Club ambao umechezwa katika dimba la uwanja wa Mkapa pale na umemalizika kwa matokeo ambayo ya kikatili tunasema. Farhan, shida ilikuwa wapi kitaalamu ukiangalia mchezo ule kiufundi?
Kiufundi mimi nilishawahi kusema kwamba moja, niliwahi kutweet wiki moja nyuma kabla mchezo wa kwanza wa Jwaneng Galaxy na Simba. Changamoto ya Simba hivi sasa ni transition ya kutoka kwenye kushambulia kuja kwenye kujilinda, recovery, namna gani ambavyo wana win mpira wakati timu inashambuliwa. Maana yake ni kwamba kuna space nyingi sana ambazo Simba wanaziachia. Sehemu space ambazo zinaweza zikatumika na opponents na wanaweza wakafanya wakaleta hatari yoyote. Ndio changamoto kubwa ambayo Simba wamekuwa nayo kiufundi. Tazama bao la tatu ilikuwa staili hiyo, nafasi ilikuwa kubwa sana. Yaani nafasi kati ya mstari na mstari, wachezaji kwa wachezaji imekuwa ni kubwa sana kiasi ambacho wapinzani wana uwezo wa kuitumia. Ukiwa una shida kwenye transition, manake unakuja kuleta shida kwenye numerical superiority. Yaani attack per number na number per attack, kwamba wangapi ambao wanakuja kushambulia eneo lenu, mna wachezaji wangapi katika eneo hilo, lakini pia kuna idadi gani ya wachezaji katika eneo ambalo mnashambuliwa. Ndio changamoto ambayo Simba amekuwa nayo. Mwalimu Gomez anajaribu kufanya kitu kimoja ambacho ni kujaribu kutengeneza kitu katika eneo la midfield, sehemu ambayo kuna Saido Kanouté na Tadeo Lwanga. Kanouté ni box to box midfielder, anacheza kwenye mstari wa chini, anacheza pia mstari wa juu, anaenjoy kucheza hivyo. Tadeo ni mtu ambaye anapenda sana kucheza chini ya mstari, kwamba defensive per se. Sasa kitendo cha Kanouté kuwa free kuondoka, una Kanouté anaondoka, Bwalya juu ya mstari, Morrison, John Bocco, wachezaji wengi wako juu ya mstari. Ukija kuitazama Simba kwenye mstari wa katikati ya mstari wa pili kuelekea wa tatu, yuko Tadeo Lwanga peke yake. Mohamed Hussein, Shomari Kapombe wote wanapenda ku overlap. Automatically ni kwamba Simba ikiwa inashambulia na watu watatu chini ya mstari. Sasa kama wana shida ya recovery, wanapopigwa pressing, wanapopigwa pressure kwamba timu inavyo win back mpira, wanakuja ambapo Simba akiwa na watu watatu, wengine wote wako juu. Hiyo ndo athari ambayo wamekuwa nayo. Kiufundi inawaathiri sana kutokana na hiyo kwenye angle ya transition. Ni sehemu ambayo inatibika. Inatibika vipi? Ni namna ambavyo timu lazima kwanza ikae kwa muda. Ikae kwa muda kwa sababu hii si mara ya kwanza Simba kuwa na hii shida ya recovery. Iliwahi kutokea msimu mmoja nyuma, Simba walikuwa na tatizo hilo kipindi ambacho Tadeo ndo anaanza kuingia kwenye kikosi, walikuwa na shida hiyo. Akaja akatulia, timu ikaenda vizuri. Hata msimu uliopita nyuma ya huu msimu jana, ilikuwa Simba alikuwa na shida hiyo pia, na ndio maana Tadeo akawa amekuja kwenye kikosi. Walikuwa bado na shida ya recovery, haswa katika mechi 7, mechi 8, mechi 9 za mwanzo. Simba wamekuwa na struggle sana katika eneo hilo. Ni timu ambayo inaenda taratibu, ikiclick ina click moja kwa moja, lakini mpaka sasa hivi ni game ya 5 bado timu haija click. Kwa hiyo tactically walikuwa na struggle katika eneo hilo. Lakini kitu cha mwisho nadhani kwenye focus ya mchezo, ukiachana na hizi changamoto yao nyingine miaka yote, aerial balls, set pieces, mipira ya cross ambao ndio ugonjwa wa Simba miaka yote. Lakini nafikiri kitu cha mwisho pia ni issue ya fatigue. Wachezaji wamechoka sana. Unajua mojawapo ya sababu ya Simba inaanza msimu kwa kuchechemea sana, namna gani ambavyo wachezaji wametumika, si ndio? Wanatumika sana wachezaji wa Simba. Almost 80% ya kikosi ni national team players. Manula, Kapombe, Mohamed Hussein, si ndio? Tadeo Lwanga, John Bocco, Meddie Kagere, si ndio? Yule mtoto Peter Banda, yule Saido Kanouté, si ndio? Ukijaribu kutazama kikosi chao cha first 11, ukijumlisha na Erasto, Kennedy Juma, unaona ni kikosi ambacho kina wachezaji zaidi ya 13 wa timu mbalimbali za taifa. Wanamaliza msimu uliopita walimaliza robo finali klabu bingwa Afrika, wakamaliza finali kombe la shirikisho, si ndio? Wakachukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, wakarejea na ngao ya jamii mechi dhidi ya Yanga, si ndio? Kwa automatically bado hapo ratiba za mechi za kimataifa hujajumuisha za timu za taifa wachezaji. Kwa wachezaji hawa wanakuwa wanachoka sana.
Kwa hiyo kwenye recovery session ukiwa unafanya water therapy, wachezaji kuwapumzisha, kwa kuoga kwenye mabarafu na nini na nini, ni ile natural healing ambayo Simba wanafanya kitu kinaitwa natural healing kwa madaktari wao, wanaamini katika kufanya water therapy. Wachezaji waoge, watumie mabarafu sana, na ukijaribu kutazama water therapy wanaita natural healing ambayo inakuonesha shida hata kama alikuwa nayo ya miezi mitatu, mwaka mzima nyuma. Kwa hiyo ile wachezaji wengi wanaanza wakiwa wanachechemea kwenye gia ndogo sana kutokana na kwamba ya treatment ambao wanaipata kwenye pre-season. Kwa hiyo ni kikosi ambacho kimetumika sana. Sasa unahitaji nini kama kikosi kimetumika? Unahitaji rotation. Lakini kwenye hiyo rotation unatazama bench, kuna watu gani kwenye bench? Ukitazama nafasi ya Shomari na Israel Patrick Mwenda, si ndio? Umweke kwenye mechi ya jana dhidi ya Galaxy, wewe na mimi tutasema hapana. Na hata kama kocha angemwanzisha tungemwangushia jumba bovu Israel Patrick Mwenda, si ndio? Nafasi ya kushoto Mohamed Hussein, Gadieli na Mohamed Gadieli Mohamed Hussein amecheza sana. Tungemweka Gadieli match fitness asingecheza vizuri, mimi na wewe tungelalamika, si ndio? Ukitazama eneo la central defenders Sergio Pascal hawa, ukiwatazama wote wachezaji Aishi, Beno, unajaribu kusema Beno acheze, lakini ingetokea yale yaliyotokea, mimi na wewe pia bado tungelaumu. Kwa hiyo wana kikosi kipana lakini kwa hiyo ukijaribu kutazama ni kwamba yani kikosi kipana lakini kiko limited. Si unaelewa?
Ndio, maanake kwa maana wachezaji ni wale wale wanajirudia.
Kikosi ni kipana lakini kwa yani, no, yani kikosi ni kipana kiko limited kwamba ni kipana kwa wingi, lakini kwenye issue ya quality bado kuna shida. Si umeelewa vizuri? Kwa sababu Peter anakuja kwenye timu, si ndio? Anahitaji kuwa na mtu ambaye anamuongoza, anamuonyesha njia ya kupita, si ndio? Wachezaji wana kikosi kipana lakini bado kina uhaba, yani kipana, yani the squad kuna quantity lakini sio quality, bado kuna hiyo shida. Kwa hiyo ungeniuliza mimi kwa Mohamed Hussein, unatakiwa ukanunue mchezaji kutoka nje left back ambaye atacompete na Mohamed Hussein, si ndio? Kwa sehemu ya Shomari Kapombe unahitaji kwenda nje kumnunua fullback right ambaye atakuja compete na Shomari, akaja akampa tough competition. Ukitazama Ibongo labda hawa wawili Nicolas Wakilo wa dada labda na Bruce Kangwa, si ndio? Unaweza ukawataja unless lazima uende nje. Kwa hiyo quality walionayo inatakiwa iwe substituted na qualities kutoka nje.
Maanake ndani hamna mpinzani.
Sasa hapo tunazungumza fedha, miundombinu, fedha ndio sehemu ambayo tumii naona labda inaweza ikawa ni changamoto. Kwa hiyo kocha anaweza akatamani sana kufanya rotation. Ni kweli wachezaji wamechoka, lakini rotation unaifanyaje? Yaani huyo unayemleta anaweza akakupa kitu ambacho huyu aliyoko ndani anakupa. Sehemu pekee ambayo kuna hiyo quality ni eneo la washambuliaji. Una Mugalu, una John Bocco na Kagere. Hapo unaweza ukacheza karata yoyote ambayo unaitaka kwa sababu wote ni top quality, unaweza kukupa kitu. Kuja nyuma bado kuna shida. Yaani zamani alikuwa Chama, Miquissone wako ndani, alafu nje ndo una mtu kama Hassan Dilunga, sio? Una Morrison, si ndio? Wapo nje hao wanasubiri kuingia. Lakini sasa hivi hao ni regular. Sasa nje uko nani kwa ajili ya hao? That's the point.
Ndio, mara baada ya mchezo wa jana dhidi ya Galaxy tunaona kwamba mwekezaji Mo Dewji aliweza kutweet, lakini leo tunaona umemjibu kwa hoja.
Sasa unajua Mo,
Hoja yako ambayo umejenga leo mara baada ile umesema, kwa maana mara nyingi wakiwa wanashinda Simba wanakuwa wanasifiwa labda viongozi wakina Babu Asio, lakini inapokuwa inafungwa timu kwa maana wachezaji kama wanapelekwa jumba bovu hivi.
yes, mimi mwenyewe ni moja kati ya watu ambao Simba ikishinda na wapongeza viongozi na wachezaji, sio? Lakini sijawahi mimi kumlaumu mchezaji timu ikipoteza. Lakini mashabiki wengi wa Simba wana hiyo changamoto. Wanapenda kulaumu wachezaji, viongozi wanaachwa, na viongozi nao wamekuwa wajanja, wanaitumia karata hiyo na wao kusukumia huo mzigo kwa watu wengine, wakiamini kwamba wao si sehemu ya failures ambazo Simba wanazitengeneza. Mimi sina shaka na tweet ya Mo, ni opinion zake binafsi which we have to respect. Anaweza akasema yeye ametweet kama shabiki wa Simba, sio? Lakini to me naona kuna kitu cha kufanya. Kuna kitu cha kufanya kwa sababu Simba si timu ya kwanza kupoteza au kuondoshwa kwenye michuano ya klabu bingwa. TP, AS Vita, timu nyingi kubwa, sio? Kwa hiyo kinachokuja kutokea ni kwamba unadili vipi na hiyo pressure.
Yaani duniani viongozi wanajaribu kuichukua pressure, wanaitoa pressure kwa wachezaji au kwenye timu, wanaweza tu wakaomba radhi, sio? Wakaomba radhi, wakadeclare, basi ikaisha. Lakini unapojaribu kwamba timu imepoteza, ukaanza kwamba kuna kitu hakiko sawa nje ya uwanja, to me naona unatengeneza pressure ambayo ni unnecessary tu. Watu watagawanyika, wengine watakusupport more, kuna wengine watakupinga, kuna wengine watawashutumu wachezaji na benchi la ufundi, kuna wengine hawatawashutumu. Kwa hiyo lazima Mo ajiangalie kwamba ana kofia ya kiongozi wa Simba, ana kofia ya prominent figure, kwamba yeye ni moja kati ya figa kubwa kwenye nchi. Kwa hiyo lazima uone namna gani ambavyo unaandika. Unajua hata sisi waandishi wa habari, hii mikono yetu, wewe unaweza kuona unaandika kitu chepesi sana, lakini mkono wako, kalamu ni risasi, inaweza ikamuua mtu, sio? Kwa hiyo nafikiri kuna haja pia kutazama nini ambacho unakiandika na jumlisha the internet never forget. Kwa hiyo nafikiri Mo tu anabidi, hatuwezi kumpangia sana kwa sababu ni maisha yake mtu binafsi, lakini inapoihusu Simba basi kila mtu anaweza akatoa mtazamo wake kwa ile tweet yake ambayo yeye ameiandika. Kwa hiyo to me naona ilikuwa iko sawa, imekaa kishutuma, imekaa kwenye kutengeneza pressure kwa wachezaji, benchi la ufundi, mashabiki na viongozi. Hajatajwa mtu pale, siwe, lakini unatengeneza pressure kwa system nzima.
Bana Neymar, maestro wa Morogoro, shukrani sana.